Shikamoo mama.
Sina haja na shikamoo yako. Ile kitu nataka ni wachukuu. Hivi wewe, kwani wewe ulikuja tu ni kujaza tu choo,
Siri za ndoa zinaniumiza, nacheka mchana,
kukula na kunenepa na kwenda choo, umejaza choo. Mimi ile kitu nataka ni wachukuu.
Mama, mbona maneno yako makali kiasi hicho? Kwani mama hauna huruma jamani? Mimi mwenyewe hapa natamani kuitwa mama. Natamani angalau watoto wakae hapo kwa nyumba, angalau waniite mama pia mimi nifurahie. Lakini maneno yako ni machungu mno, yananiumiza mama. Nihurumie mwanao.
Una kisasi ya kuzaa. Naomba uondoke kwa hii nyumba ya kijana yangu. Mimi nitaletea kijana yangu msichana mwenye atazaa wajukuu.
maumivu yasiyosema.
Wewe una faida katika hii nyumba.
Ndani ya ndoa
Ila mama.
kuna siri tuliahidi mbele ya watu, tukasema milele, lakini ndani ya nyumba mioyo imechoka kweli. Tabasamu mbele ya wengi, moyoni ni kilio. Kila ukuta unajua kuna siri moyoni.
Habari za saizi jamani.
Salama.
Najua mko na appointment kwamba nakuja.
Bila samahani.
Mimi naitwa Salama, nafanya kazi ya cosmetic na pia bidhaa zingine kuuza kama kukodi kama magari, sound za speaker na baiskeli. Sasa kuna mtoto wenu anaitwa JB. Juzi akaja asubuhi akakodi, alafu alikuwa amelipa pesa akaahidi kurejesha jioni. Sasa leo tunapoongea hivyo ni siku ya pili. Sijamuona mtaani, sijaona baiskeli yangu. Na hiyo ni bidhaa ya kazi. Sasa nimekuja kwa wazazi wake ili nyinyi ni watu wazima muelekeze kwamba hiyo baiskeli nahitaji nifanyie kazi.
Na alivyokuja alikwambia kwamba labda anaenda kufanyia biashara fulani labda.
Hapana, kwa kawaida hawa ni vijana wanakuja wanakodi kwa mzunguko tu. Kama kwa enjoy alafu wanarejesha.
Ni sawa baba, tumekuelewa, ila tunaomba tu basi ukatupe muda kidogo tukalishughulikia hili swala.
Okay, sawa, inabidi mfanye kwa haraka kwa sababu asipoirejesha mimi nitachukua mkondo mwingine kama kwa sheria kwa polisi, ili mradi nipate bidhaa yangu, kwa sababu ya kufanya nini? Kufanyia biashara.
Na wewe mbona advice mkubwa wako? Angalia hawana watoto, shida iko wapi? Na wewe uko hapa, si unaita kaka yako unamuuliza, unamwambia kwani kunaendeleaje hapa eh?
Mi kaka nimeongea naye sana na tusilaumu sana, huenda ni mpango ya Mungu.
Unajua mimi sijui nilizaa kitu gani. Nilizaa mwanaume lijinga kabisa, nafikiri ni mtu kabisa, kijana kabisa ataniletea wajukuu. Linakaa tu kama likondoa hapa. Halieleweki. Eh? Halieleweki. Kwani wanaongojea nini? Nyinyi kumbe ni wajinga, nilizaa maumbwa tu, nilizaa vitu tu, nafikiri ni wanaume nilizaa.
Mama, unapofika si pazuri, tusilaumu sana. Mimi cha kukushauri mama yangu, nitaongea na kaka kuwa angalia labda kwenye vipimo hospitali, labda aidha mwanamke ndo aliye na tatizo ama yeye ndo aliye na tatizo. Sasa usilaumu sana, yule pia ni mwanao.
Mnataka nife ndio mlete wajukuu sasa, si ndio? Halafu hospitali kupimwa nini nini. Wewe uone shida ni kwa huyu msichana. Kalikuja kakiwa kakonde. Angalia amenenepa. Eh? Amekula.
Mama,
Amechaza tu choo anachaza.
Afu unakuja kuniambia vijana wangu, kumbe mnaungana. Kuwa na akili.
Lakini sasa mnapofikia mimi sasa kuniingiza hapo mama, kumbuka pia mimi sijafikia muda wa kuoa. Sasa unapoongea balance mamangu.
Kwenda, hamna akili. Nyinyi wote akili mpofu. Hamuna faida. Kuliko nilizaa vijana ningesema kondoo.
Mama.
Kabla hivyo.
Mamangu, shikamoo. Marahaba. Hujambo?
Si jambo mwanangu.
Habari za huko?
Salama, bila hata ripoti unakuja.
Mama, sinajua tena, nilisikia huko huko nikaona ngoja nije. Tunaelewa tena kwa hali yangu hii mamangu. Sina wa kuniangalia huko, ni vijana tu.
Karibu.
Asante mama.
Karibu.
Vipi huko mnaendeleaje?
Tuko salama. Tasa. Tasa. Binti.
Be mama.
Hebu kuja.
Mambo. Poa.
Karibu.
Asante. Mama, umeniita?
Kwa hii nyumba ni kunona tu, kunona, tunona, kunona, kunona, kunona. Kuna kitu kingine. Hatamani wachukua hata siwaoni. Angalia mwenzako mdogo, mdogo wako. Angalia hivi karibuni analeta wachukuu. Haya, chukua begi, pelekea mgeni ndani. Wewe kaa tu, kazi yako ni kunona na kujaza choo. Hiyo ndio kazi yako.
Karibu. Asante.
Ehe.
Nema.
Habari ya nyumbani?
Salama tu mamangu.
Mnaendeleaje?
Tuko wazima.
Ah, JB, kwa tunakusubiri sana mama. Keti hapa. Tuna mazungumzo na wewe. Ah, Mama JB. Mama JB.
Abe.
Njoo huku.
Haya.
Tulipokuwa tumekaa na mama yako, kuna baba mmoja kaja hapa. Kadai kwamba ulienda ukakodi baiskeli na pia hujairejesha. Leo ni siku ya pili.
Achana naye yule mzee mshamba tu, mshamalizana naye.
Hapana JB, usiseme hivyo. Huyo mzee anaitwa Salama, nadhani unamjua vizuri. Ulienda kwake ukamwomba baiskeli, ukaikodi. Kulipa nako ulimlipa. Ila ulimwambia kwamba jioni unarejesha na haukurejesha hiyo baiskeli. Na ninapokuangalia umeingia getini hata haukuwa na chochote. Angalia ndio huyu kwa mikono mitupu. Sasa utakuwa umeipeleka wapi hiyo baiskeli ya wenyewe? Mtoto wangu acha.
Mama, nakwambia hivi, yule mzee nimemalizana naye, mbona mnielewe?
Hiyo tabia ya wizi acha. Kuja kuuawa kule.
Inaonekana maisha yangu nayafuatilia sana, au sio? Wanajifanya unanielewa, au sio? Fuatilia maisha yangu ya mzee. Ni namba chafu hii.
Ah, mwanangu, ndio maneno gani hayo unayomwambia babako? Mbona unakuwa na kauli mbaya hivyo? JB, najua dunia hii usipofunzwa na wazazi utafunzwa na ulimwengu. Huyu mtoto atakuwa ameuza. Mtoto wangu nimemkataza mambo ya wizi lakini hasikii.
Yaani ukimuuliza kidogo tu anaanza kupanic.
Jamani, kuzaa kuchungu.
Shem.
Mambo.
Poa, naona unapata breakfast.
Yaani hapa jaribu kukimbia na muda.
Ah, naweza kujoin?
Ya, karibu.
Okay, thanks. Leo umewahi?
Unajua shemeji, mimi hapa nawahi na muda tu.
Ah. Ila sasa Shem, kana kwamba hii chai yako ni moto. Naomba Ndio, naomba nikuposhe kidogo.
Chai ni moto? Kipindi nakunywa sijasikia kama ni ya moto.
Ah, shemeji, acha nikakunyweshe.
Ah, mimi nipo sawa.
Wewe vipi? Kwani unaogopa nini? Mimi shemeji yako.
Hivi upo sawa kweli kiakili?
Ndio, nipo sawa. Afu unajua nini shemeji? Napokuona kwa kweli najihisi mwenye furaha na amani sana. Afu nasahau stress zangu zote.
Shemeji, hilo nalifahamu, maana mimi ni shemeji yako, ambapo wewe ni mke wa ndugu yangu. Kuniona kuwa na furaha si jambo geni.
Maanishi hivyo shemeji.
Sasa unamaanisha vipi?
Namaanisha kwamba nakutamani na nakutaka. Ndio.
Kumbuka wewe ni mke wa ndugu yangu.
Hilo nalijua ndugu yako. Sasa ndugu yako yuko hapa. Ni mimi na yani issue ni yangu mimi na wewe shemeji.
Sikiza. Hichi unachokihitaji hakiwezekani. Afu hicha yenyewe hata ishanichosha tu. Ngoja niwahi kazini.
Nani ataona maumivu yangu? Nani atasikia kilio cha moyo? Pete bado kidoleni, lakini upendo umepotea. Ahadi
Karibu sana.
Asante shemeji yangu.
Ah, siku nyingi tulikuwa tumejua umetusahau sahau hivi.
Mimi niko tu.
Okay, sawa. Oh, mama ulikuwa umetuita, ulikuwa unasemaje mama?
Mimi nimewaita hapa, nina machungu sana ninyi watoto. Nimekataa kuniletea wajukuu. Nimewaita hapa, mna mawazo gani? Mimi niko hapa, siondoki. Mimi niko hapa, siondoki mpaka nihakikishe huyu mke wako huyu ameenda.
Mama, mambo mengine si ya kuongelea hapa basi.
Ya kuongea wapi? Nakuuliza ya kuongea wapi? Nyamaza, si ya kuongelea hapa. Unataka niongelee wapi?
Lakini mama, leo tuna mgeni basi mama.
Ndio maana nimekuita niwaweke chini niwaambie. Yaani mke kabisa, umeleta mke amekaa miaka ngapi bila mtoto? Mimi nataka mjukuu na ninakaa hapa. Ninakaa hapa nahakikisha ameenda. Na hivi karibuni nakuletea mke. Aleta wajukuu, nataka wajukuu.
Hapa mama, sasa hapo vitu vingine unakosea mama. Hebu jiulize
Hebu nyamaza. Mdomo chako hiyo sitaki kusikia. Nyamaza.
vitu vingine mipango ya Mungu mama. Hatuwezi kaingilia mpango ya Mungu mama.
Hata kweli huyu Mungu anawekelewa kabisa, hata vitu vingine sio ya kumwekelea. Angalia ni mwanamke yako hili limenona, limenona, limekula, limekula, limenona. Unaling'ang'ania nini? Nakuuliza unaling'ang'ania nini hilo ni mwanamke? Halina faida hapa. Eh? Unaling'ang'ania nini?
Mama.
Ninakwambia mimi nataka wachukue, nyamaza, hakuna kitu utaniambia. Kumbe wewe ni mjinga kabisa, nilikuwa nafikiria wewe ni mtu wa uko na akili. Eh? Mwanamke amekufanya umekuwa boya tu.
Mama, unajua mimi ningejua kwa kweli ndio mambo hii umetutia hapa, mimi singekuja kwenye kikapu. Na
Ungekuja, mbona usikuja?
sasa unaona mama, vitu gani sasa?
Aenda huko.
Sasa mama, maneno gani ya kuzungumza mbele ya wanao?
Unaongea nini? Maneno gani nimeongea? Ninakuuliza maneno gani? Unataka niongee nini? Hata wewe ni mjinga kabisa wewe. Wewe ni mjinga. Hata mnakaa na ndugu yako hapa mkubwa, hakuna advice yoyote unampa. Chinga, mimi nataka wachukue hapa. Sitaki mchezo. Nataka wachukue.
Lakini sasa mama, unajua hichi kikao mimi sikustahili kuwa hapa, maana mimi sijafikia.
Hata wewe ni mjinga, toka hapa. Ng'ombe hii. Kumbe hata wewe ni ng'ombe tu.
Kaka,